Kwa mimi nimekuja kuwasalimia na kuwapongeza kwa hiyo kazi nzuri mliyofanya, na naomba mpige makofi mengi sana kwa walimu wenu hapa. Sababu kimsingi, asante. Kimsingi nyie mliopo hapa, historia ambayo tunazungumza leo, maana sasa ni historia kwamba wenzenu walisikiliza walimu, wakasikiliza wazazi, wakajituma kwa nidhamu na kwa adabu kubwa. Na peleka shukrani kwa mwenyekiti wa bodi ndugu Mwito Ludovic, najua ndio mwenyekiti wa bodi hapa. Ni hapa?
Ni hapa. Yeye ni makamu mwenyekiti.
Makamu mwenyekiti wa pekee kule pia.
Mwenyekiti wa bodi ni Mzee Ruben, mwenyekiti wa.
Zote hizi mbili anasimamia. Ruben, Mzee Ruben na wenzake na bodi kwa ujumla na uongozi wa shule kwa kazi nzuri waliofanya. Sababu nilipoangalia katika shule zetu hizi karibia 37 katika halmashauri yangu hii ambayo mimi ndo mbunge wa eneo hili, katika zile 10 bora, baki tunazo ambazo 10 bora kwa maana waliofanya vizuri kwenye masomo yao, matokeo hasa mimi nazingatia kidato cha 4. Kidato cha pili wanaweza kubadilika hapa wakafeli. Kwa form 2 waliofanya vizuri wanaweza kujifurahisha kwa muda mfupi tu. Wale ambao wata maintain hiyo status quo ya kuendelea kusoma vizuri kwa juhudi, kujituma, kama ulipata division 1 ni vizuri ukaenda nayo mpaka form 4. Form 4 ukifanya vizuri, sisi tunafurahi wazazi na walimu kwa sababu tunajua unaenda ngazi nyingine. Kwa wale form 2 ninawapongeza, lakini mimi nguvu yangu kubwa tunaelekeza hapa kidato cha 4. Ili na hao walio take over, hao waliosogea sasa hiyo kwenye eneo hilo wafanye vizuri zaidi. Kwa hiyo nimeangalia katika zile shule 10 bora kati ya shule 184 katika mkoa wa Mara. Ukiongoza kimkoa ukapata nafasi 27, maana yake hata huku kwingine kote maana yake umewazidi. Ndivyo inavyokuwa. Kwa shule ya kwanza katika shule 10 bora halmashauri hii ya Tarime ni shule ya Nyamwaga Sekondari. Mambo tukipigia. Maana yake nyinyi mmeongoza kati ya shule 37 za halmashauri hii. Na mmeshika nafasi ya 27 katika shule 184 katika mkoa wa Mara. Kwa maana sababu ukienda Bunda, ukienda Mwibara, ukienda Serengeti, ukienda Butiama, ukienda Musoma mjini, ukienda Tarime mjini, popote kwenye halmashauri zote majimbo 11. Wale wanajua kuna shule inaitwa Nyamwaga, ipo hapa Nyamwaga. Hongereni sana, hongera sana kwa kutuinua na kututoa kimasomaso. Kwa bahati nzuri pia shule ya pili katika 10 bora, shule ya pili ni shule ya JK ambayo ni jirani zenu hapa. Ndio iliongoza kwa maana nafasi ya pili katika ubora katika halmashauri hii. Wenyewe wameshika, nyinyi mmeshika nafasi ya 27. Wao wameshika nafasi ya 38. Shule ya tatu kwa ubora ni Nyanungu Sekondari, imeshika nafasi ya 40 kati ya 184. Shule ya nne kwa ubora ni Magoto Sekondari ambayo imeshika nafasi ya 50 kati ya 184. Shule ya tano kwa ubora ni Itirio Sekondari ambayo imeshika nafasi ya 51 kati ya 184. Shule ya sita kwa ubora ni Nyaibara, hii iko Pemba, imeshika nafasi ya 54 kati ya 184 ya mkoa. Shule ya saba kwa ubora ni Kitawasi Sekondari, yenyewe imeshika nafasi ya 79 kati ya 184. Nafasi shule ya nane kwa ubora ni Kibogwe yuko Binagi Sekondari, kata ya Binagi tarafa ya Inchage, imeshika nafasi ya 84 kati ya 184. Shule ya tisa kwa ubora ni Sirari Sekondari, yenyewe imeshika nafasi ya 85 kati ya 184. Na shule ya 10 kwa ubora ni Kimambo Sekondari iko Nyamongo, imeshika nafasi ya 86 kati ya hizo. Sio vibaya mkajua pia shule 10 mbovu. Maana unapokuwa unashindana lazima pia ujue kwamba kama unaongoza leo, lazima ujue wale wenzako ambao wanakuweza wakati wote wanaweza kukupita. Sasa shule 10 mbovu, ya kwanza kwa ubovu ni Kibasuka Sekondari, iko Kibasuka. Ya pili kwa ubovu ni Mbogi Sekondari, ipo kata ya Mbogi hapo. Ya tatu kwa ubovu ni Kimakolele, iko kata ya Nyalero. Ya nne kwa ubovu ni Kibaso Sekondari, kata ya Kuihancha. Ya tano kwa ubovu Nyamongo, iko pale Matongo. Ya sita kwa ubovu ni Nyalero, iko Nyalero hapo. Ya saba kwa ubovu ni Korotambe, ipo kata ya Mwema. Ya nane kwa ubovu ni Goronga Sekondari, ipo kata ya Goronga. Ya tisa kwa ubovu ni Genge Sekondari, iko Kibasuka. Na ya 10 kwa ubovu ni Manga Sekondari, iko Manga.
Ya 11 kwa ubovu ni Ingwe Sekondari iko Nyamongo, na 12 kwa ubovu ni Nyantire Sekondari ipo kata ya Nyansincha, na ya 13 kwa ubovu ni Nyamwigura iko Binagi, halafu ya 14 kwa ubovu ni Nchugu Sekondari iko kata ya Itirio. Lengo la Mheshimiwa Rais Mama Samia ilikuwa ni kwamba kwa maeneo ambayo mabinti wana changamoto, aidha wengine wanaishi katika mazingira magumu au wanatembea umbali mrefu, ili kuwafanya wasome vizuri bila vishawishi na wapate muda wa ziada wa kutosha, ili tupate kina Mama Samia wengi wakitokea Tarime vijijini. Ilikuwa ni kuwa na mabweni na wanafunzi wakae pale shuleni. Maelekezo ambayo mkurugenzi amepewa na ofisi ya Rais TAMISEMI ni kwamba fedha za mfuko wa mapato ya ndani zitumike kukamilisha hayo mabweni. Nataka niwahakikishie kwamba hilo bweni litakamilishwa. Bahati nzuri ipo kwenye sehemu ya finishing kabisa. Nimeona hata madirisha yameshawekwa, milango ipo kwa maana madrili. Ni mambo machache machache hivi ambayo gharama yake sio kubwa sana. Itakamilika ili ianze kutumika. Hatuwezi kuleta fedha hapa alafu ikabaki kuwa tena mapambo. Hapana. Hilo tutalifanyia kazi.